Karibu katika taarifa zetu mbalimbali ambazo ni za kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha tayari umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa ambazo nitaendelea kukujuza hapa hapa ndani ya channel yetu. Kubwa zaidi ni kukufahamisha yale yote ambayo yamejiri na yale ambayo yanatarajia kujiri. Lakini pia hapa nianze kuzungumzia suala la Simba Sport Club ambalo limeweza kuzinduliwa jana rasmi na CEO wa Simba na viongozi mbalimbali kuhusiana na uchangiaji wa kusaidia Simba iweze kuandaa kile ambacho wanataka kukiandaa, ikiwa na maana uwanja ambao utawasaidia wao katika kuleta kile ambacho kinataka kufanyika. Lakini ni mambo gani ambayo Simba wanapaswa kuyafanya? Ikiwa namba moja ni waandae sherehe za uchangiaji na mualike watu wengi. Simba wanapaswa kukifanya hichi kitu kwa ajili ya kusaidia kampeni yao hii. Namba mbili, toeni taarifa za michango kila baada ya muda ili kuweza kuwasaidia na kuwapa hamasa walio wengi kujua kwamba hichi kitu ni endelevu. Andaeni platform itakayoonyesha na kushukuru mchangiaji. Hii pia inaweza kutia moyo na kumfanya mtu aendelee kutafuta kile ambacho amepata ili aweze kuchangia zaidi kukamilisha uwanja huo. Lakini pia tambueni wachangiaji wa kiasi fulani kama mashujaa, wale ambao wanaweza kutoa kiasi kikubwa zaidi, lakini pia na wale ambao wametoa pale ambapo panastahili waweze kutambulika. Lakini kampeni iwe endelevu. Hii inaweza kusaidia Simba Sport Club kufanikisha kile ambacho wanapaswa kukifanya. Uongozi wa Simba katika suala zima la uchangiaji wa ujenzi wa uwanja, uchangiaji huo utafanikiwa kwa kiwango kikubwa hadi watu wanaopinga uwanja kutojengwa kwa michango ya wapenzi, wanachama na wadau wengine watashangaa jinsi jambo lenu litakavyoenda kwa wepesi zaidi, nanyi mtakuwa mfano na wa kuigwa kwa kuanzisha jambo la kufanikiwa. Tengenezeni njia yenu wenyewe na si kukariri njia wanazopita wengine. Jiulizeni kwanza, hao wengine hizo njia walizopita walitengenezewa na nani kama sio wao wenyewe kutengeneza njia zao ambao wengine ndio wamezikariri na kuzipita. Go Simba, go and make yourself be case study to others, come and learn from you. Fanyeni ya hapo ambayo nimeweza kuyajuza ili mfanikiwe zaidi, kwani wengi wa wachangiaji watasikia ni sehemu ya historia ya safari ya matumaini, hivyo watajitolea zaidi kwa moyo wote, huku wakiwa na matumaini ya majina yao kuandikwa sehemu kama mashujaa wa safari ya matumaini, na wakiwa na amani tele ya wanachokifanya kwa kuwa wanapata mrejesho chanya wa maendeleo ya wanayokifanyia kazi. Hilo la kufanya shughuli hafla ya uchangiaji ni muhimu sana, kwani kuna bilioni kadhaa zitachangwa ndani ya muda mfupi tu, kwani kuna watu automatically wanapenda kutoa huku wakionekana na watu. Hivyo shughuli hafla hiyo ya uchangiaji itawapa kianzio cha chap baada ya kualika watu mashuhuri na wenye nyadhifa mbalimbali, bila kusahau makampuni ambayo nayo kwa siku hiyo yatataka kuweza kupata hapo kupitia michango yao watakayo itoa. Kwa hiyo Simba wameweza kushauriwa kwamba wafuate mambo haya matano ambayo nilikwisha kukujuza kwamba kuendana na hili ambalo wanaweza kulifanya litawasaidia Simba kufikia lengo lao kubwa ambalo wako nalo. Jambo la kwanza ni kukumbusha kwa haraka haraka, andaeni sherehe za uchangiaji na mwalike watu. Jambo la pili, toeni taarifa za michango kila baada ya muda. Jambo la tatu, andaeni platform itakayoonyesha na kushukuru wachangiaji. Jambo la nne ni tambueni uchangiaji wa kiasi fulani kama mashujaa. Jambo la tano, kampeni iwe endelevu. Hii itasaidia uwanja wa Simba Sport Club kuweza kukamilika kwa uharaka zaidi. Na wewe una mtazamo wako upi ambao unaweza kuwashauri Simba kuweza kuutumia kwa ajili ya kusaidia hichi ambacho wanataka kukifanya? Takriban bilioni 30 zinaweza kutumika katika kujenga uwanja huu ambao Simba wapo na uhakika wa kuupata uwanja mzuri. Wale wanaochangia na wale ambao wanawiwa kufanya hivyo, basi maoni yao na mtazamo wao ni kitu bora zaidi kuhusiana na hichi ambacho nimetoka kukujuza.